الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Kashfu Shubuhat للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na utangulizi ambao alitanguliza Sheikh Al-Fauzan kuzungumzia kwa kifupi tarikh ya Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Na jana tulizungumzia sehemu alieleza safari zake za ilmu, namna alivyotafuta ilmu rahmatullahi ta'ala alayhi, mpaka akafikia kueleza kurudi kwake kule alikozaliwa kwa ajili ya kusomesha ilmu na kufikisha da'wa ya tauhid, kadhalika kusomesha Uislamu, kwa sababu baada ya kusoma akagundua upungufu mkubwa sana katika mujtamaa aliyoishi. قال العلامة الفوزان: وكان علماء نجد يعنون بالفقه وهم في العقيدة على عقيدة المتكلمين من أشاعرة وغيرهم، ليس لهم عناية بعقيدة السلف كما هو في الشام وفي مصر وغيرها من الأقطار. وكانت العقيدة المنتشرة فيها هي عقيدة الأشاعرة، مع ما عند كثير منهم من الإخلال بتوحيد الألوهية. العلامة الفوزان aeleza hali iliyokuwa ya wengi katika wanawavyuoni wa Najd wakati ule, kuwa walikuwa na ihtimam na fiqh, na katika itikadi yao walikuwa katika itikad ya Ash'ira, ambao ni watu walioathirika na falsafa katika itikadi zao, wakakanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala nyingi, wakazifasiri namna walivyotaka wao kwa akili zao, isipokuwa sifa kadhaa tu. Na hawa wajinasibisha na al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullah, pamoja na kuwa al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullah alirudi katika aqida ya salafu salih kabla ya kufariki. Almuhim, katika itikadi walikuwa wamepinda, hawakuwa katika aqida ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, kinyume na walivyokuwa wanaovyuoni wa Sham na Masr na sehemu nyinginezo. Kule ilikuwepo au walikuwepo wanaovyuoni katika aqida ya salafu salih, huku kulikuwa kumeenea zaidi i'tiqad ya almutakallimin al-ash'ira, pamoja na upungufu pia ulikuwepo katika tauhidul uluhiyya, bimaana katika ibada pia kulikuwa na matatizo. Wa amma aqidatu salaf faqalla an yu'na biha wa taghat 'ala al-kathir minhum al-khurafat wal-bid'a والشرك في العبادة المتمثل بعبادة القبور، هذا من الناحية العلمية. سمع Ama itikadi ya wale wema waliotangulia ni uchache sana kumpata mtu anajishughulisha nayo, bali wengi katika watu kwa wao ilikuwa wamefunikwa na wamepita mipaka katika masala ya khurafat na bid'a na mambo ya shirk. Uzushi ulikuwa umeenea mno na itikadi chafu zimeenea mno wakati ule. Zote hizi ukizitizama vizuri, shirki katika ibada utapata katika kuabudu makaburi. Ukiangalia upande wa ilmu kulikuwa hali hii. Wa amma min an-nahiyati as-siyasiyya, ama tukiangalia katika upande wa siasa, fakanu mutafarriqina laysa lahum dawla, laysa lahum dawlatun tajma'uhum, bal kullu qaryatin laha amirun mustaqillun biha. Katika upande wa siasa, ile nchi ambayo leo mwaiona inaitwa Saudia, ilikuwa kila kijiji kina kiongozi wao tofauti na kijiji kingine, wajitawala wenyewe. Na hapa ndio utaona uongo wa ahlul bid'ah wa kusema kuwa Muhammad ibn Abdul Wahhab alitoka nje ya utawala. Ulikuwa wapi utawala? Kulikuwa hakuna utawala, bali kila kijiji kilikuwa na utawala wake kando. Kwa hao walikuwa na kiongozi wao, kijiji cha pili kawa na kiongozi wao, kijiji kingine wana kiongozi wao, ajiita mfalme ama amir. Kila kijiji kina mtu wake. Katika upande wa siasa hawana nchi moja ambayo yawashika wote kuwa kitu kimoja. Fal'uyainatu fiha hakimun, والدرعية فيها حاكم، والرياض فيها حاكم، وكل قرية صغيرة فيها حاكم. Ukienda katika mji wa Uyaina kulikuwa na kiongozi, Ad-Dir'iyya kulikuwa na kiongozi, Riyadh kulikuwa na kiongozi, bali kila kijiji katika vijiji vidogo kulikuwa na kiongozi wao anayewahukumu. Wakanat bainahum hurubun wa salbun wa nahbun fima bainahum wa baina alqura walbadiya, baina yao kulikuwa na vita, wakiibiana watu wa mjini na watu wa mashambani, mara washavamiana, washaibiana, mwenye nguvu amdhulumu ile dhaifu. Hii ndio ilikuwa hali yao. فمن الناحية السياسية كانت البلاد في قلق وتفرق وفي تناحر وضياع، حتى إن أهل البلد الواحد يقاتل بعضهم بعضا. Katika upande wa siasa ilikuwa nchi iko katika sintofahamu kama wanavyosema, wasiwasi umetanda, wamefarikiana, vita baina yao, mpaka watu wa kijiji kimoja wao kwa wao wapigana. Wa fi biladi Najd ibadatu alqubur walistighathatu bil amwat, na katika nchi ya Najd kulikuwepo na kuabudu makaburi, kutaka msaada kwa maiti. Faqad kanat indahum quburun lisahabati, sababu nchi ile mpaka leo kuna makaburi ya masahaba, kuna makaburi ya masahaba كقبر زيد بن الخطاب رضي الله عنه الذي استشهد مع جماعة من الصحابة في حرب مسيلمة الكذاب، وكانوا يستنجدون بها ويستغيثون بها. وعلى قبر زيد قبة وكانوا يأتون إليها من بعيد وهي مشهورة عندهم. وkulikuwa na makaburi ya masahaba kama kabri la Zaid ibn al-Khattab, ndugu yake Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ambaye aliuawa shahidi pamoja na kikundi katika masahaba katika vita walivyopigana na Bani Hanif, Musailama al-Kadhab na jeshi lake, wakati wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Kwa wakawa wataka msaada kupitia kaburi lake, humuomba pasi na Allah. Na juu ya kabri la Zaid ibn Khattab radhiyallahu anhu walikuwa wamejenga kubba, ile muona kama mfano wa mnara wa msikiti, kama Dom vile ujengwa juu yake. Hii hufanyika hata katika nchi ya Hadramaut. Leo ukienda Ainat wazita zile qubab as-sab'a, wazita as-sab'a al-mubiqat, ziko pale zimejengwa hivyo. Ukipita kwenye ule mji uona zile indharu sharri, na watu watoka mbali, sema watoka mbali waje kwa kabri ya Zaid, kutoka mbali, kanu yatuna ilaiha min ba'id, mtu atoka huko atokako. Ndio maana juzi nikamwambia, ukiwaambia hawa kwa nyinyi mnachokifanya ni makosa, wasema sisi twazuru tu makaburi. Ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Lakini hapa Mombasa, wewe watoka Mombasa, kuna Kikoani, kuna makaburi pale Kiziwi, kuna haya yote yakumbusha akhira. Wewe watoka Mombasa tipwa tipwa we mpaka Lamu, enda kuzuru makaburi yakumbuke akhira. Wewe kuna makosa mangapi ya kisheria umeyafanya kufanya hivyo? Ama utokea hapa paka Mambrui, enda wapi? Nda ziara bwana. Kwani hukuona makaburi yote hivi wapita njiani hukuyaona haya mpaka uende safari kwenda kwenye kaburi? Isipokuwa kuna mambo mnayoyafanya, mwajua nyinyi, mwajua, msikatae. Kifika pale ukamkuta mtu amesimama na khushu' kuliko khushu' yake katika swala, kama amesimama kabisa, na wengine hufunga na mikono kama yuko kwenye swala, na wengine wakawaomba haswa shida zao wale walizo, wengine wakapitia kupitia kwao kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo yafanyika na ni shirkun akbar, ni shirki kubwa, hatari sana. وعندهم أشجار ونخيل يعتقدون فيها ويتبركون بها، بل كانت عندهم النحل الباطلة مثل الصوفية ووحدة الوجود في الرياض والخرج. Hawa walikuwa mpaka na miti na mitende ambao wanaitikadi juu ya ile mitende, wataka baraka kwa miti kama ile. Hili usilione liko kule, halifanyiki leo. Kuna mji Tanzania, siukumbuki jina lake, kuna mzee mmoja ashafariki, alikuwa ndio shekhe wao. Mmeona hiyo clip kwenye YouTube akizungumza kuhusu baraka ya mti, asema yeye da'wa yake alianza kwenye huo mti. Sijui aitwa nani yule shekhe, wamtukuza sana wao. Asema huu mti huu una mambo makubwa. Mambo gani? Mti yani waweza kukufanya nini ule mti? Haudhuru wala haunufaishi. Baraka zake karibu nusu saa mtu azungumza ati baraka za mti. Huu mti wafanye hivi, mtu wafanye ili watu waje wafanye nini hapo? Nyinyi mwataka kuregesha Lata na Uzza na Manata. Yani haya mambo msione ati yalikuwepo sasa hakuna. La, wallah yako, hata usiende mbali. Ikiwa ni masala ya kuitakidi juu ya makaburi na kujenga na nini, usiende mbali, wewe nenda pale Sargoi tu, pale Sargoi pale ukipiga kona kuna makaburi pale, nenda kachungulie pale, ukaangalie ndani kama kuna makaburi yamejengwa ajabu pale, hapa hapa tu, usiende mbali. Wengine huenda wakafanya mambo ya balaa balaa pale, alafu tushindana. Ikiwa huyu amemjengea babake mita moja, mimi nitajenga mita mbili. Kullu abu hizi ukiangalia vizuri utakuta waraa ma waraa. Kuna jamaa wamekaa pale, wewe nenda kama mjinga mjinga tujifanye hujui kitu. Usivae kanzu ya kuonyesha talib ilm na kofia, wewe vaa kikoi siku hiyo. Ukienda kitishati chako hivi, ingia jifanye utaitwa njoo hapa. Huyu basi ndo mwenyewe huyu. Wanketi pale wao wawafanyia kama diayat wale maiti, ili yule mtu akimaliza pale ampe kitu kidogo. Watu wako kibaruani. Wallahu almusta'an. Bali kulikuwa na itikadi au makundi potofu. Sheikh Al-Fawzan anasema mithlu as-sufiyya, Kama watu wa tariqa, ili kundi potofu, watu watakana wajichunge nalo sana, limepoteza wengi wengi sana katika watu. Adlalna kathiran minan nas. Hawa jamaa wengi wamekwenda wakiona kama yale wanaoyafanya ni ya haki, lakini ni ya batil, kwa kutojua. Wengi wamepotezwa, na mpaka leo wako katika wazee wetu ambao huwafuata mpaka leo na kuwasikiliza, na ule ukweli wa mambo. Hakuna kile katika yale wanawafundisha kuwaelekeza katika kitabu cha Allah wala sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na subhanallah, wengi katika watu sijui kwa nini hawawagundui hawa watu. Maana mtu akizungumza, akikaa zungumza, azungumza tu maneno, azungumza kile kinachokuja kichwani kwake, azungumza tu, hajali yeye kujichunga kwa haya maneno katika dini au si katika dini. Alafu na wewe msikilizaji, ushasikia huyo shekhe wako akosolewa katika, kwa mfano, jambo la shirki, amezungumza jambo la shirki, sema hapa kweli, hapa niteleza hapa, kisha kesho uko pale pale umsikiliza. Sasa ikiwa mtu amekupoteza wewe, alikuwa akuelekeza kwenye ushirikina, ukajua kuwa ni mkosi, amekosea hapa na hili ni kosa kubwa sana, vipi kesho tena utakaa chini yake mtu kama huyo ili akupoteze? Na wewe mwanzo kabla ya kukosolewa ulikuwa hujui kama yeye akudanganya, wewe alikuwa anawezungumza ni kweli. Alhasil, makundi ya masufi yalikuwepo, wahdatul wujud, ambao waitakidi kuwa kila kitu ni Allah, mti ni Allah, mtu ni Allah. Na hii ni itikadi katika itikadi za ghulatu sufia, wao waitakidi hivyo. Tena katika makundi ambayo ameyataja yapo Sufia, wahdatul wujud na wengineo. Hakadha kanat halatuhum ad-diniyya, hii ndio ilikuwa hali yao ya dini wakati ule akirudi al-Imam al-Mujaddid kwao. والعلماء ساكتون عن هذا الوضع، بل إن بعض العلماء يشجعون على هذه الخرافات ويؤيدونها. Asema na wanawavyuoni wakati ule wa pale wamenyamazia mambo, bali wengine walikuwa wakishajiisha, wakitilia nguvu haya mambo ya kikhurafia, wakiwatia nguvu. Ni kama leo akisimama mtu akiyakataza haya mambo, aonekana kama amekuja kuleta fitna au amekuja kuharibu. La, ilikuwa ni wajibu kwa kila ambaye ayajua ni makosa au atayakataza. فلما رأى رحمه الله حال المسلمين تحرك للدعوة إلى الله عز وجل، وقام يدعو إلى الله ويدرس التوحيد وينكر هذه الشركيات والخرافات ويقرر منهج السلف الصالح. فتكون عنده تلاميذ من الدرعية والعيينة ممن أراد الله له الخير. Na hii ndiyo njia. Hakuna njia ya kuondoa bid'a na shirkiyat katika mujtama isipokuwa ni njia ya watu kusomeshana. Ukisomesha Muislamu dini yake akaifahamu, hawezi kuchezewa biidhnillah. Kwa Imam al-Mujaddid alipoyaona haya mambo na hali ya Waislamu iko hivi, akaanza kulingania watu kwa Allah, akawa yuwasomesha tauhid, akataza haya mambo ya kishirikina haya na mambo ya kikhurafi haya ayakataza. Hii kitu hii shirk, hii ni katika khurafat, hakuna. Ama siku moja alikuwa Masjid al-Haram na mwalimu yuko pale asomesha Haram, al-Imam al-Mujaddid rahimahullah, akawa yuwasimama yule mwalimu, akakusimama, amechoka mzee, mtu mzima, katika kusimama akataja jina la Mtume sallam ama yoyote katika mawalii hivi, akataja lile jina lake, badala ya kusema ya Allah kwa mfano, akasema ya fulani, akasimama. Yule bwana alivyosema yale maneno, na ni mtu ansoma, Al-Imam Mujaddid akamfuata kando, akamwambia nataka kusoma sura, nisikilize, ikiwa ninakosea utanikosoa.
Akamwambia soma ila fi Quraish ila fihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu hadha al-bayt, falyabudu hadha al-bayt. Qala la, falyabudu rabb hadha al-bayt. Ha, falyabudu hadha al-bayt, la, falyabudu rabb hadha al-bayt. Akamwambia pale ulipokuwa simama, mbona hukumtaja rabb hadha albayt, ulikuwa wataja wengine? Kwa sababu huyu ni mwana wa chuoni na yuwafahamu, akamuelewa na akamshukuru kwa tambihi aliyompa. Sasa ikiwa watu ambao walikuwa wakisomesha aswa haram wako namna hii, mpaka wakumbushwa jambo ambalo ni msingi katika dini, ile hali ilikuwa hairidhishi ya nchi ya Uarabuni. Sasa wewe piga kelele, sema utakavyosema nini, huyu amfanye hivi amfanye vile. Hebu tukuulize, tuonyeshe vitabu vya Imam al-Mujaddid rahimahullah, kuna yepi aliyozungumza ya batil? Chukua al-usul al-thalatha, nenda kasome makini tu, kama wewe umesoma, chukua nenda kasome, kisha useme hapa amesema uongo, hakutumia qala Allah qala rasuluhu, nenda kasome. Ama chukua kitabu tauhid cha Imam al-Mujaddid rahmatullah alayhi, chukua nenda kasome. Usiambiwe bwana yule mtu muovu, yule mtu kadha. Yani kuna watu wafikia hali mpaka wawaambia watu, kwa sababu watawasikiliza ahlus sunna, ufikia kuwaambia kuwa chunga wale watu. Kwa nini? Ukikaa na wao ujue utapewa aya na hadithi wewe mpaka utakubali. Sasa utakapewa nini? Ambaye gospel. Si ataambiwa qala Allah qala rasulu. Sasa hivi yuwajaribu kumviringa yule mtu mpaka ile haki hata ikaja kwa njia gani asikubali. Na hili jambo mpata Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah ta'ala Al-Abbad asema, angalia hawa watu walivyowaviringa wale wafuasi wao, mpaka mmoja amemuona na makosa fulani akawa yozungumza naye, yomueleza kuhusu lile kosa. Asema fa ana aqulu lahu qala Allah kadha qala Rasul kadha. Asema hadharuni minkum waqalu li antum taquluna qala Allah qala rasuluhu. Wanitahadharisha masheikh, tena waniambia masheikh wangu kule nchini kule nilikotoka, nyinyi ni watu mkisema wasema qala Allah qala, wataka kunipoteza. Kwa hivyo wewe, yani aona pia akiambiwa qala Allah qala rasuluhu apelekwa kwenye nini? Kwenye upotofu. Namna wanavyofanya barnamiji ile wanavyoifanya mpaka yule mtu yawa kama ametengenezwa hivi, haelewi kule anakoelekea, haelewi. Kwa ufupi, al-Imam al-Mujaddid akakaa akaanza kusomesha tauhid, وينكر هذه الشركيات والخرافات ويقرر منهج السلف الصالح، أبينيشا منهج السلف الصالح. فتكون عنده تلاميذ، wakakusanyika kwake yeye, akawa na wanafunzi sasa. Na hili ndio jambo muhimu sana, kusomesha ukawa na wanafunzi, kisha wale wanafunzi wakasoma na wao wakatoka wakafanya da'wa. Haikuwezekana kuizuia hii da'wa. Da'wa al-Imam al-Mujaddid hawakuweza kuizuia kwa sababu mfumo wake ni wa kusomesha, na wale wanaobeba ilmu wakaenda kusomesha. Sasa ikawa hawawezi kuzuia watu kupata yale mafunzo ya Kiislamu wakayaelewa vizuri kisawasawa katika Quran na Sunna na ufahamu wa salafu salih. Kuwazuia ngumu sana. Ni kama leo kuna mmoja niwaambia mimi wasisikizi redio, lakini nikisikiza siku hiyo nasikia vituko. Namsikia mimi mmoja wakati ule alikuwa akishambulia ad-da'wa as-salafiyya, da'wa ahli sunna, asema wallahi, hapa hivi mimi namsikia na masikio yangu, asema wallahi nitahakikisha nimeiua hii da'wa hapa Mombasa, nitahakikisha nimeiua. Simtaji nani, kila alisema hivi zaidi ya miaka 10 iliyopita zaidi. Lakini sisi tuona kila kukicha ndio dawa yazidi kupanuka, kwa sababu hii dawa haikujengewa visa bwana. Tukaa hivi tuelezane story na nini, imejengewa katika msingi ya nini? Ya ilmu.
Na ndio maana ukiona hawa ahlul bid'ah atazuka mtu, CD zitaenea kweli kule town, shekhe fulani, shekhe fulani, zungumza kuhusu ndoa, kuhusu hili, kuhusu hili, mambo ya dini ambayo yale ambayo hakuna matatizo na watu wengine, ukaona ndio ya wayaweka kipaumbele kuliko tauhid na sunna. Basi atavuma we mwaka mmoja, miaka miwili, kisha zile topic zitaisha. Zikiisha zile topic, yule mtu pia afanya nini? Apotea. Sasa yaja episode nyingine, atokea actor mwingine ambaye ni mzungumzaji kuliko yule. Basi jamani, basi jamani, kisa hiki, yule mama akapanda juu ya gorofa akaruka. Wapi wapi? Basi yule binti alikuwa mfunga, akatekwa nyara, akatiwa kwenye gari nyuma na watu wakaenda kwenye desert kule. Kuna mmoja anamsikia sema, kisha akawa yosema Allahumma kfinihim bima shi'ta. Hii dua kisoma kweli, ya dua ni kweli, lakini usitunge. Basi mara wakatokea watu wawili wamfanana, mmoja na babake na mmoja na ndugu yake. We mtoeni mtoto, akapiga nini, wakamchukua wakamleta nyumbani. Fika nyumbani, akiingia ndani ya nyumba, uliza vipi, aambiwa babako na ndugu yako mgonjwa yuko juu, hata kuja huko. Sasa jamaa wakisikiliza hivyo, hii si dawa yetu, hii si dawa yetu. Visa havina msingi, ujue mtu. Sisi tuishi katika asri ya mitandao sasa hivi. Ukisema kumetokea hii kitu Saudia, tutataka kuona wapi imetokea wapi, hebu tuonyeshe wapi. Ni kama vile visa watu waibiwa, watu walivyouliwa watu kikweli kwa dhulma, mwasikia tena watu waibiwa, waibiwa bana, waibiwa. Hakuna hata kisa kimoja kikatokea kuwa kweli, watu waibiwa, waibiwa, waibiwa. Ilivyouawa watu kwa dhulma na udwan, ikaisha ile story, kuisha. Jamaa wacheni machezo, watu wauana bure bure bwana, kumbe hakuna ili jambo, si kama liko haliko, lakini likaisha hivyo, kuisha. Sasa wasikia watu wakizungumza hivi. Kwa hivi visa vya kutunga tunga hivi si da'wa ya Ahlus Sunna. Hii da'wa imejengiwa na ilmu. Kwa hivyo ndio maana ukaona kuwa da'wa ya Ahlus Sunna yaendelea hivi sasa. Tukizungumza kwa mfano katika somo la tauhid ambao tutasoma vitabu, sijui niseme vipi, yani utamaliza lini wewe kusomesha vitabu vya tauhid? Kama unasema umepanga vitabu vya tauhid usomeshe, lini utamaliza? Haveshi. Kila ukienda cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, utagundua kumbe kuna kitabu kimeandikwa cha aqida na mwanachuoni fulani huko nyuma, hiki hakijasomeshwa, hiki hakijasomeshwa, vingi tu. Ukija katika fiqh kadhalika, ukija katika lugha kadhalika. Ndio ukaona da'wa ya ahli sunna haiishi, na kila siku mtu yupata faida mpya, kila siku apata faida mpya. Huwezi kusema utaketi katika kikao cha darasa za ahli sunna kisha ukaondoka wewe patupu. Biidhnillahi taala utaondoka mpata faida moja, faida mbili mpya ambazo hujawahi kusoma, na kama ushawahi pia ni murajaa wafanya, warejelea yale mambo ambayo nyuma uliyokuwa kusoma. Kwa hivyo akakaa chini, akawa na wanafunzi kutoka Dar'iyya, kutoka Al-Uyaina, wale ambao Allah amewatakia kheri, wakakusanyika chini yake. Da'wa ishaanza sasa. Ukitaka kweli kufanya da'wa, kaa chini, somesha. Kaa chini, si mara leo uko huku, mara kesho uko kule, mara kesho uko kule, kesho uko huku. Kaa chini, somesha, kisha uangalie ile athari itakayopatikana kwa kusomeshana. Hakuna raha bana kama kukaa chini watu wakasomeshana. Na ufanye subra, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, tarbia taka subra, sabr, isbir. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, hapo utaanza kuona natija polepole kwa ikhlas na sabr biidhnillah ta'ala. Na hii ndiyo njia wanaovyuoni wote waliopita wetu, kuanzia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwasomesha masahaba, masahaba wakasomesha tabi'in, tabi'in wasikia tu, aimma wasalaf walikuwa wakikaa chini misikitini wakiwafundisha watu, ile ilmu ikawa yaenea. Kwa mfumo huu basi da'wa itaenea kwa uwezo wa Allah. Thumma innahu ittasala bi amir al-Uyayna. Tayib, da'wa ishaanza kukubalika, wanafunzi wako.
Sasa ni kutafuta mahali ambapo tutafanya dawa bila ya kusumbuliwa. Na hakuna raha kama kiongozi awe ameikubali da'wa ya ahli sunna. Ni kheri kwake na ni kheri kwa raia wake, sababu hakuna da'wa inayoelekeza watu katika kutekeleza haki zao baina ya wao kwa wao, haki ya kiongozi wao, na kiongozi atapata utulivu na amani kabisa na wale walioko chini yake, kama da'wa ya ahli sunna. Haina ghushi, haina mambo ya kuficha ficha na mambo ya kinyume kinyume. We kiongozi, baki na uongozi wako huko paka ufe huko, sisi hatuna habari nao, shauri yako. Sijui wadhulumu kiongozi, atakwenda pambana na Mola wake kesho, atakwenda pambana na Mola wake. Sisi ni jukumu letu kutekeleza haki yake, na haki yetu juu yake atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akawasiliana na Amir wal Uyaina وعرض عليه الدعوة. Na haya insha Allah taala tutakuja kueleza biidhnillah taala. Baada yeye kusomesha, akaenda au akaanza kuwasiliana na Amir wal Uyaina. Tuangalie jawabu la yule amiri na vipi atakavyosaidia katika hii da'wa au kumnyima nusra biidhnillah taala utazungumza na vipi mpaka ikaje ikajengwa nchi leo ambayo imebakia miaka kwa miaka, ambayo leo mwaiona matunda yake, almamlakatu alarabia as-saudia. Leo mwaiona mpaka leo. Kwa nini imeitwa biladu tauhid, biladu tauhid was sunna? Mtakuja kuona insha Allah taala katika vile vikao vitakavyokuja. Nenda taratibu. Amechafuliwa sana al-Imam al-Mujaddid na maneno ambayo si ya kweli. Ni mwana wa chuoni muslih rahmatullahi taala alayhi, sio maasum, aweza kupata, aweza kukosea, ni mwana kama vile mwana wa chuoni yote mwingine, lakini amekuwa ni sababu leo ya wengi katika watu kuifahamu tauhid. Angalieni pale popote panaposomeshwa tauhid utakuta latajwa jina la Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, na hili limewatia dhiki sana ahlul bid'ah, mpaka wakawabandika na kuwapagaza jina watu wa sunna kuwa hawa nani? Mawahabi. Na Abdul Wahhab ni baba yake, si yeye tu Muhammad. Hawakuambia watu hawa Muhammadi, sio Wahabia, sio Muhammadia, hakusema hivyo. Hawa ni mawahabi kaita hivyo. Sababu nini? Kwa sababu ya vitabu vya bwana. Ingawa pia huchanganyikiwa. Saa nyingine mtu akipinga maulidi na itima basi aitwa Wahabi, hata kama hajawahi kusoma kitabu cha Imam Mujaddid hata kimoja, kama wahizbiyun waliokuwa hapa kwetu, hajui lolote kuhusu Muhammad Abdul Wahhab, hana lolote ajualo, hata al-usulu thalatha kuhifadhi hajui chochote kuhusu Muhammad Abdul Wahhab. Pia na yeye pia yafurahi, mimi bwana ni Wahabi na huyo, yani wewe wafurahi kuitwa Wahabi. Sema hili si jina letu. Sisi ni ahlu sunnati wal jamaa as-salafiyun ala manhaj as-salaf as-salih radhiallahu ta'ala alayhim. Hilo tutamueleza inshallah zaidi sasa akiwa ameungana na hawa viongozi, namna ile da'wa itakavyopanuka biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.